Baba Levo, tukizungumzia masuala hayo ya historia yako zamani, hiyo ilikuwa ni siasa, lakini uliwahi kwenda jela.
Atakuwa amenuna. Ehe. Yeah.
Vipi mazingira ya wale walokupeleka na nini, umekutana nao, umesameana nao?
Yeah. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Na hii inabidi watu waishike sana.
Yeah.
Kuwa mpinzani haikupi sio niseme fursa ya kwamba hata ukifanya makosa huwezi kufungwa jela.
Yeah. Yeah.
Sababu mtu anaamini yani ukiwa mpinzani yani unaweza hata ukapiga makofi Kariakoo, watu wote makofi makofi makofi, wakikukamata sasa mimi ni mpinzani wananionea. Hapana, ukifanya makosa utachukuliwa hatua kama raia mwingine. Tulifanya makosa sasa kwenye kuwatetea bodaboda, ikafikia hatua sasa mpaka kushikana mashati. Kwa namna moja au nyingine, nikiri kwamba sikumpiga yule askari, lakini nilimshika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilivyofika mahakamani nilijua kumshika askari sio kosa, sababu yeye alisema nimempiga, mimi naamini nilimshika. Sasa ikaonekana kwamba kuna kosa linaitwa shambulio la kawaida. Nilivyoenda kusomewa shambulio la kawaida huwa likoje, ndo nikachoka sasa. Shambulio la kawaida sio tu kumshika, kumgusa mtu bila ridhaa yake. Yaani kwa mfano wewe Oscar, wewe, ili ni shambulio la kawaida na adhabu yake unatakiwa ufungwe mwaka. Maximum ni mwaka mzima unatakiwa ufungwe.
Yeah.
Lakini hakimu kwa busara yake anaweza kaamua ufungwe miezi 3, mwezi, miezi 6. Sasa mimi nilivyohukumiwa kwa shambulio la kawaida kwamba nilimsukuma askari kwa nguvu, lakini askari aliongeza kama nilimpiga na mangumi, ambayo kiuhalisia mpaka leo hilo sikubaliani nalo. Kwa bado hakimu alionyesha kama ulimshika unaingia kwenye ili shambulio la nini la kawaida ambalo umeshtakiwa nalo.
Kawaida.
Kwa hakimu wa mwanzo akanifunga miezi 5 gerezani, ambayo ilikuwa inaokoa mimi kuendelea kuwa diwani. Sababu ukifungwa miezi 5 utakaa jela miezi 3. Kuna watu wanasema jela wanahesabu usiku na mchana. Sio usiku na mchana. Jela wanahesabu, wanakuondolea 1/3 ya kifungo chako. Ukifungwa miaka 30, usikie yule mtu amefungwa miaka 30. 1/3 ya 30 ya 30 ni ngapi? Ni 10, eh?
10.
Ni 10. Kwa hiyo unatolewa miaka 10. Kwa hiyo utakaa jela
Miaka
Miaka 20.
miaka 20.
20.
Ukifanya makosa jela, wanachukua kwenye ile 10 walokutolea ile mle mle ndani mle, wanachukua wanakurudishia kama ni miezi 6, kwa utakaa miaka 20 na miezi 6.
Wanairudisha. Nimeuliza hilo swali Baba Levo kwa sababu kuna watu wakipata madaraka wanarudi tena wanakuwa na visasi na wale watu ambao
Visasi.
Hakuna haja, kwa sababu unajua nikwambie tu ukweli, hakuna haja ya kuwa na visasi na wale watu, kwa sababu kila jambo linatokea kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
yeah.
Sababu wao wakiniona sasa hivi wanatakiwa nipigie saluti.
Yeah.
Ndo sheria ya nchi ambayo mimi naona aibu kweli. Yaani mimi naona aibu kweli. Makamanda wakinipigia saluti,
Kupigiwa saluti.
Yeah.
najisikia aibu sana.